Uhali gani mwanafamilia au wa Michezo Online TV. Sasa kuelekea Desemba 15 ambapo dirisha dogo la usajili litafunguliwa na baadhi ya vilabu kadha wa kadha vimeanza maandalizi kwa ajili ya kuandaa vyuma na kufanya usajili wa maana ili kuhakikisha wanakuwa katika nafasi nzuri au performance nzuri ligi kuu. Sasa ni kwamba klabu ya Young Africans imefikia makubaliano ya mwisho na moja ya mchezaji ambaye ni mshambuliaji anayefahamika kama Fahad Bayo. Huyu ni mshambuliaji ambaye anatarajia kutua Jangwani hapo dirisha dogo la usajili litakavyofunguliwa. Kwa hiyo kwa Young Africans baada ya kufanya vibaya mechi tatu mfululizo, sasa wakaona vyema kuongeza uimara, kuongeza nguvu katika kikosi chao ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na matarajio makubwa ya kutoa ubingwa au kutetea ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Na mchezaji huyo Fahad Bayo ambaye ni mchezaji hatari zaidi katika safu ya ushambuliaji baada safu ya ushambuliaji Young Africans kuonekana kusuasua, hususan kwa mchezaji wao Prince Dube kuonekana kutofanya vizuri na mechi kumjia vibaya kwake na kuwa na performance mbaya ambayo sio nzuri sana. Basi Young Africans wakaona isiwe tabu tu, tafute replacement ya mchezaji huyo ambaye watakuwa wanasaidiana katika safu hiyo kuhakikisha wanakuwa na uhakika wa kupata ushindi punde tu au tu wakati wanapokutana na mpinzani. Kwa hiyo Young Africans wametafuta mchezaji huyo ambaye inakadiriwa ni mchezaji ambaye ni hatari zaidi kwamba katika safu hiyo. Na ikumbuke kwamba Young Africans wamekuwa na bahati kubwa sana ya kupata wachezaji wazuri hususan katika safu ya ushambuliaji, ukiachana na msimu huu ambapo Prince Dube hakuwa na wakati mzuri. Kumbukwe katika nyakati za Fiston Kalala Mayele kipindi anafanya usajili Young Africans haukuwa na tishio kubwa kiasi kwamba watu walihofia kwamba huenda Fiston Kalala Mayele atakuja kuwa mmoja striker hatari zaidi katika ligi kuu ya Tanzania bara. Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba Fiston Kalala Mayele naweza kusema kwamba ni striker namba 1 ambaye ameacha historia kubwa katika ligi kuu Tanzania bara, na huenda ndiye striker ambaye ameacha historia kubwa ukilinganisha na mastriker wengine ambao ni raia wa kigeni ambao walicheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Basi Fiston Kalala Mayele hatabaki katika kumbukumbu ya vitabu vya historia kwenye upande wa football hapa Tanzania bara. Kwa hiyo kwa Fahad Bayo huenda anatabiriwa kuja kufanya maajabu ambayo aliyafanya Fiston Kalala Mayele. Na kwa Young Africans huwa wanajitahidi sana kuhakikisha wanapata mchezaji ambaye ni sahihi ili aweze kuisaidia timu, na huwa hawahitaji sana kupata mchezaji kwa kubahatisha. Lakini tutaona nini ambacho atakifanya Fahad Bayo kwenye usajili wake pale atakavotua Jangwani. Je, atafiti kile ambacho Young Africans wanakihitaji au la? Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe.